Hamna siojua kwamba tumefungwa mechi mbili mfululizo. Kufungwa kwa mechi mbili mfululizo hii imetupa majonzi makubwa sana, hasa sisi wanachama au mashabiki kereketwa kweli kweli tunayopenda Yanga yetu. Na nilitarajia au natamani kuona kwamba tunaungana kuanzia kwa mashabiki, viongozi mpaka wachezaji, kwamba hii huzuni au hii tofahamu iliyotokea tuone kwamba kwa nini. Umeelewa? Yaani kama mazoezi huko kambini yafanyiki ya kibabe, kama viongozi waona kuna sehemu kunaivuja kitu, basi wakipambanie. Na sisi mashabiki kwa upande wetu kama tuone kwamba kuna kila sababu ya kuhakikisha wachezaji wetu tunawapambania hali na mali, ambao wale wanaelezwa viwango vyao vimeshuka. Umeelewa? Tuwapambanie kila hali na mali na kuwapa morali na kuwapa moyo ili wakae sawa, ili tuendeleze gurudumu hili. Lakini sitofahamu inakuja kutokea kuona kabisa kwamba kuna taarifa mbalimbali kila siku za wachezaji wetu zinakuja zinavuja. Kwa mfano kama hamna sijua Aziz Ki juzi mifumo ya kule kitambaa cheupe anakula shisha. Umeelewa? Aziz Ki ambaye Aziz Ki huyu huyu aliyotoa simu mchezoni, huyu huyu Aziz Ki.
Hapo imeishia. Stephane Aziz Ki amefumwa kitambaa cheupe na kula shisha.
Ndugu mwandishi, na maana hujaona taarifa au vipi? Sasa ndo nakwambia kama taarifa hiyo ndo nakueleza sasa kwamba kuna clip video inasambaa mtandaoni, yupo kitambaa cheupe anakula shisha na mademu anamgombania. Alafu mbaya zaidi wale sio kwamba mademu wenye zao, sometimes ni malaya watupu wanamgombania Aziz Ki.
Sasa Aziz Ki yuko amefumwa kitambaa cheupe.
Kwa hiyo hii
Sasa demu anagombania nani? Aziz Ki ndio anagombania demu na watu au vipi? Hujatuweka vizuri hapo.
Aziz Ki yupo anakula ulabu sehemu za starehe. Wanawake, kwa sababu Aziz Ki ni star, hakuna siofahamu katika nchi hii. Aziz Ki ni star katika mastaa pia, na Aziz Ki ni star kwa upande wa football. Kwa hiyo wanawake ndio wanamgombania Aziz Ki, sio yeye agombania wanawake. Wanawake au malaya wa pale ndio wanamgombania Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki huyu huyu aliyotoa simu mchezoni baada ya kukosa penalti. Umeelewa? Kwa hiyo tulitarajia kwamba kwa kipindi hichi cha karibuni, kipindi hichi cha majonzi, kipindi hichi cha msiba, yani Gamondi awafungie wachezaji wake huko kambini, yani kwamba mazoezi kama walikuwa wanafanya labda asubuhi na jioni, sasa hivi wedozi kutwa mara tatu, asubuhi, mchana na jioni. Tena sio asubuhi, sio masaa mawili sali moja, masaa manne kuanzia saa 12 mpaka saa 4 au saa 5 kamili ndio wanaondoka pale. Jioni kuanzia saa 7 sawa mpaka saa 8 au mpaka saa 9 wanaenda kupumzika. Wanaanza saa 10 mpaka saa 1. Yaani full dose, hamna kulala, hamna kulemba. Sisi ndio kitu ambacho tunatamani safari hii ili mechi yote inakuja mbele yetu tufanye vizuri. Lakini mwisho wa siku wachezaji wetu wanaenda ulabu. Hiyo la kwanza. Umeelewa? Kitu kingine, viongozi wahakikishe wasiwape mwanya wachezaji kwenda kujiachia kama hivi, kwa sababu sisi tunaoathirika ni sisi, ndugu mwandishi. Yeah.
Mnaathirika ni nyinyi. Kumbe mwamba hadi klabu apiga ulabu. Ndio maana sasa hivi wananchi mnalalamika sana kiwango cha Stephane Aziz Ki.
Ndio
Ndio mnalalamika sana kiwango cha Stephane Aziz Ki kimeshuka.
kushuka kwa kiwango cha Aziz Ki. Sawa? Hakuna siofahamu. Aziz Ki kiukweli kabisa. Kiukweli kwamba kiwango kimeshuka. Aziz Ki huyu wa msimu huu sio yule wa mwaka jana. Sawa? Sasa basi tulitarajia kwamba yani ndo ahakikisha anapambana kuhakikisha kiasi gani kwamba anarudi kwenye ubora. Sio, umeelewa? Na mimi labda nione kusema kitu kimoja kwamba unajua sio kwamba kiwango kimeshuka kabisa, ila hajaonyesha ule mpira wake anaocheza, kwa sababu Aziz Ki ana staili yake moja, anakunja bukta kwenye mechi. Anakunja mapaja anabaki wazi. Lakini sasa safari akikunja hivi lazima bukta itashuka. Yaani huko anacheza msuli hujakomaa hujakaza, kwa sababu sisi Aziz Ki si wa kwetu na tunamfuatilia.
Paja, yani msuli haujakomaa, hujakaza.
Tunaona kabisa akikunja bukta tunaona leo kazi ipo, lakini sasa hivi akikunja inashuka kwa sababu stamina bado inayotakiwa.
Wengine inashuka. Wanawake wa kibongo wakina Hamisa, wanazoea wakina Hamisa Mobetto.
Umeelewa? Kitu kingine ndugu mwandishi, yani ndio habari imenisikitisha sana, nimeona leo asubuhi kuna wachezaji watatu wa Yanga wanamgombania demu mmoja
Wachezaji watatu ndani ya Yanga
ndani ya Yanga. Pacome yupo, au siwataje, lakini Pacome yupo ndani.
yupo.
Sasa Pacome ndo tunategemea msimu huu awe MVP.
Wanamgombania kivipi? Unajua kuna kule kumgombania, lakini mambo mengine yanaenda, lakini wachezaji watatu kuna kumgombania mpaka mambo yanakuwa hatarishi sasa.
Kuna demu mmoja huyu hapa, labda nikuonyeshe. Nilikuwa kama anaruhusiwa,
Huyo.
umeelewa? Huyu hapa Insta name yake hapa, mfuatilie vizuri demu maarufu sana.
Lakini shabiki wa Yanga huyo.
Maarufu sana.
Kavaa jezi ya Yanga.
Ndio maana nimekuonyesha.
Alafu namuonaga sana kwenye matukio ya Yanga. Yaani mechi zote za Yanga yupo.
Huyu demu maarufu sana. Sasa huyu demu ndo wanaomgombania. Umesikia? Na Pacome yupo ndani. Hata ukifuatilia kwamba udemu jezi zake nyingi anazovaa ni za Pacome. Anavaa jezi za Pacome, anavaa na jezi ile jezi namba 11.
Wachezaji ni mastaa watatu wanamgombania
Master huyo watatu sitaki kumtaja. Yeye nimekupa kodi. Wanamgombania udemu. Sasa hii ni hatari.
Sasa si vita hii.
Hii ni hatari sana. Anawapa kitu gani? Wamekuja kucheza mpira, wacheze mpira. Alafu na kitu kingine, Pacome ana uwezo wa kumchukua demu yoyote. Sio kukaa kugombania demu kwa mtu mmoja. Alafu na dada zangu hawa mashabiki wenzetu wa Yanga. Na nini? Sometimes wakati tunakaa tunalaumiana, lakini mwisho wa siku kwamba hawa mashabiki wenzetu wa Yanga hasa wanajifanya kindakindaki, wanakutana na viongozi, wanakutana na mashabiki hawa, sometimes wanatuharibia wachezaji wetu. Leo hili swala sio la kwanza. Jesus Moloko pia aliharibiwa na kidevu kimoja, na shabiki sana wa Yanga namjua. Umeelewa? Sasa hili swala sasa hivi linakuelekea ni hatari kubwa sana. Unajua mimi naongea hapa kama masiara, lakini kabisa kwamba hili swala linaleta uhatari mkubwa sana katika mpira wa nchi hii, hasa kwenye klabu yetu. Viongozi walitafakari swala kwa kina, wahakikishe kwamba wachezaji zile nafasi wanazowapa za kuspend basi wasipitilize. Mchezaji mkubwa tunakutegemea utupe kinachokihitaji ndani ya pichi, unaenda unagombaniwa na malaya kwenye klabu, hili swala sio sawa. Unaenda kuvuta shisha. Alafu mbaya zaidi tupo kwenye kipindi cha msiba. Goli tatu ni huu ni msiba kwetu, huu ni msiba. Ndio mwandishi, huu ni msiba.
Hiyo inaweza kuwa ndio sababu ya Yanga kuonekana sasa hivi haipo katika kiwango bora mpaka kupoteza michezo miwili mfululizo dhidi ya Azam na Tabora, kwa sababu inaonekana ya kwamba haya hilo la wachezaji watatu kugombania mwanamke mmoja inaweza pia ikawatoa kwenye mfumo wa wachezaji wenu.
Hiyo inaweza likachangia. Unajua tumefungwa sawa, na kila mtu ataongea kitu cha kwake sawa. Lakini sometimes unapokuja unaona habari kama hizi na unafuatia ni zinaonyesha kabisa ni za ukweli. Hii inaleta sintofahamu kubwa sana. Kwa sisi ambao hatujui kwamba unajua kama viongozi na kocha wao ndo wanaishi na wachezaji kule kambini, sometimes wanaonao daily, wanajua kabisa mchezaji wa mapungufu gani. Lakini sisi mashabiki ambao tunaishi huku mtaani, tunapoona kwamba performance ya wachezaji wetu haipo sawa, na afu na matukio kama haya tunayaona kwa kuyashuhudia. Kuna wengine wanasikia, lakini kama mimi sometimes mpaka nayashuhudia. Hii inaleta sintofahamu kwenye klabu. Umeelewa? Kwa hiyo kilio changu hasa nakielekeza kwa kocha na viongozi ambao wanaishi nao wachezaji anytime, kuhakikisha kwamba basi wanapowapa good time ya kwenda kuspend wajichunge.
Wachezaji wamelewa na ustaa. Pacome Zouzoua, Stefan Aziz Ki.
Na hii na tukiendelea hivi,
Na kuna mastaa Yanga wamelewa na ustaa
ikiendelea hivi, sikuficha sasa tukapata anguko kubwa sana la kupoteza hata mechi 4 mfululizo kwa sababu ya sababu kama hizi sio mzuri.
Paka anagombania bebes
Unajua kuna kitu kimoja, kazi na mapenzi, vitu vile ambavyo haviendani. Mimi naongea kama hapo, naongea kama shabiki, lakini mwisho wa siku kila mtu atakuja kujionea kwamba kweli alikuwa anazungumza Kebeshe Yanga TZ kwamba alikuwa yupo sahihi. Umeelewa? Na zitakuja sababu nyingi, tumerogwa, tumepigwa misumari, lakini sometimes kwamba na sababu na wachezaji wenyewe ndani ya pichi zinaweza kuwa zinachangia.
Sababu wenyewe ndani ya pichi zinaweza zikawa zinachangia. Mfuatiliaji wa Battle TV, huyo ni mwananchi Lia Mudi Kebeshe ameweza kuzungumza kwa kile ambacho amekiona na kinamkereketa. Taarifa Yanga inafungwa, anamuona Stefan Aziz Ki, picha zinazagaa yuko klabu, lakini pia ametupa za ndani ya kwamba kuna wachezaji ambao ndani ya Yanga wanagombania mwanamke mmoja. Ise labda pengine kutakuwa kuna mtu yoyote ana za ndani humu ndani ameitazama hii video, anaweza akacomment hapo. Je, Mwamba Kebeshe alichokizungumza yeye anakifahamu? Na kama kuna chochote anakifahamu, usisite kuacha komenti yako hapo. Naweza nikakufuata na wewe nikakutana na wewe tukapiga story zaidi, unipe za ndani pia zaidi. Eti kuna mengi yanaendelea. Wamba hapo Jangwani, Avic Town, kuna peace kali moja, shabiki wa Yanga wanamgombania. Hii inaweza ikawa sababu ya Yanga kupoteza ubora wao.
Hebu acha comment yako tuweze kwenda sawa zaidi. Mimi niseme kama bado hujabonyeza maandishi ambayo yameandikwa neno subscribe, usisite, kwa sababu ukibonyeza subscribe utakuwa umetusupporti, lakini pia utakuwa fans wa Battle TV na utatufanya tuweze kupata nguvu zaidi ya kuposti habari moto moto kila wakati ambazo zile huwezi kuzipata sehemu nyingine yote zaidi ya hapa hapa. Mimi niseme asante sana.